Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini nipende kuwashukuru Watanzania kwa nafasi waliotupa. Tuseme kwa siku ya tarehe 28 mwaka 2018, mwezi wa 12, ina mark history ya stand up comedy Tanzania, kwamba mimi nasema basi kuwa ombaomba, namaanisha basi kuwa ombaomba kwa mchekeshaji wa Kitanzania. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiomba kwenda kwenye stage kubwa, ma platform makubwa nje ya nchi ya Tanzania. Tumekuwa ombaomba hadi kwa kuwaleta wachekeshaji wakubwa ndani ndipo tufanye show kubwa ya stand up comedy. Lakini sasa kwa muda huu ya tarehe 28 tunasema mwisho kuwa ombaomba, yani namaanisha platform yetu, jukwaa letu la uchekeshaji sasa limefikia hatua sasa linafanya show kubwa ambayo nadhani kwa mara ya kwanza show ya Watanzania na show ya wachekeshaji wa nyumbani. Kwamba labda niwape story fupi tu ya stand up comedy ambayo inaitwa Cheka Tu kama mnavyoona hapa. Tulianza mwaka jana, mwaka 2017 mwezi wa 9. Tulianza likiwa ni jukwaa dogo sana la watu 10 mpaka watu 20 na wachekeshaji walikuwa ni wachekeshaji wachache. Tukafanya kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi huu hapa kwa ukuaji wa Watanzania wenyewe, imani ya kwamba Tanzania ndio inaofanya jukwaa la Cheka Tu likawepo. Sasa kwa ukuaji huu wa kutoka watu 20 mpaka watu 1500 kila mwezi. Hii sio show, ninaomba nirudie tena. Hii sio event ya siku moja. Hii hapa ni historia ya stand up comedy ambayo ipo na itaendelea kuwepo vizazi hadi vizazi. Na maanisha ili ni jukwaa endelevu. Jukwaa limeanzishwa mwaka jana, mwaka 2017, lakini hatuongelei mwisho wa jukwaa kwa sababu kila comedian ambaye ni comedian Tanzania atapata kushiriki katika jukwaa hili. Jukwaa huru, jukwaa la wazi ambalo litamhusisha yoyote mwenye kipaji cha uchekeshaji. Niseme kwamba kwa siku ya tarehe 28 hatutaki kuvunja rekodi kwa sababu hakuna rekodi ambayo imeshawahi kuwekwa kwa miaka mingi Tanzania. Rekodi ya uchekeshaji wima haipo. Kwa hiyo hatupo kwa ajili ya kuvunja rekodi. Tupo kwa ajili ya kufanya jukwaa la Tanzania liwepo na liendelee kuwepo ili wachekeshaji wa Tanzania waweze kupata jukwaa la kuchekesha kubwa ambalo sasa ni wakati wa watu wa nje kuja kuomba kuchekesha nyumbani. Sasa ni wakati wa wao kusema tunahitaji na sisi kuja huko ili tuweze kutengeneza majina. Sio sisi kwenda kuomba ili tuweze kutengeneza majina. This is enough and we are going to do it once and for all. Yani hii ambayo itafanyika sasa hivi ndio itakuwa opener ya stand up comedy kuwa na msimamo, kuwa na mwelekeo mzuri, kuwa na mtazamo mwingine tangu kuumbwa kwa binadamu yoyote aliyewahi kuishi Tanzania. Sio tangu uhuru, tangu kuumbwa kwa binadamu yoyote aliyewahi kuishi Tanzania. Tunamaanisha tangu vizazi na hadi vizazi vijavyo. Stand up comedy kwa Tanzania tarehe 28 inaenda kuwa na picha ya tofauti. Mheshimiwa Rais anasema hivi, wasiwaogopeshe, tunaweza. Na mimi na quote hiyo kauli kwa kusema hivi, kwa muda mrefu imeonekana stand up comedy Tanzania haiwezekani, ila wasiwaogopeshe, tunaweza. Mtanzania yoyote mwenye imani kwamba ni Mtanzania kweli asiogope, stand up comedy Tanzania inawezekana. Na kwa kupitia Cheka Tu tunauthibitishia umati wa Watanzania kwamba inawezekana. Stand up comedy ambayo inafanyika kesho ya Cheka Tu inafanyika Mlimani City Conference Center au Conference Hall ambayo ipo hapo Mlimani City hapo hapo kwenye shopping mall. Inafanyika kwa kiingilio cha kawaida sana. Mimi nadhani kwa mara ya kwanza Mtanzania anaingia Mlimani City kuenjoy vizuri kwa bei rahisi kuliko event yoyote iliyowahi kufanyika Mlimani City. Kwa kiingilio cha kawaida sana kwa bei ya shilingi 10,000 unaweza kuingia na kushuhudia show. Lakini pia kwa kiingilio cha VIP ambacho ni 30,000. Kwa watu wengine wanauliza kwa nini tumeweka VIP bei ndogo. Mimi namaanisha hivi, Watanzania wengi ni VIP na asilimia kubwa ya Watanzania wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kwa kesho kiingilio kitakuwa ni shilingi 30,000 kwa VIP, Nomo ni shilingi 10,000 kwa Mtanzania wa kawaida sana, bei ya daladala hiyo kupanda. Sio jamani? Ehe. Lakini kuna wale VVIP, yani very very important person, anaweza kulipa 250,000 kwa kochi la watu watatu. Jamani, hiyo VIP mtu amelipa sijui 70,000 hiyo VVIP kwenye kochi, unakaa unacheka ukiwa kwenye kochi kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo kochi la watu watatu unaweza kulipata kwa 250,000. Lakini tiketi zinapatikana mara hapa ambapo unapataje sasa hivi? Zinapatikana Sinza Africa sana McJuice, zinapatikana Happy Burger Victoria, kuna petrol station pale inaitwa Oilcom. Zinapatikana J Ray Juice ambao ni opposite tu hapa nyuma. J Ray Juice ukivuka tu hapo upande wa pili kuna sehemu inauzwa juice inaitwa J Ray Juice. Unapata tiketi zako hapo za aina zote, VIP, VVIP na normal tickets ambazo ni za 10,000. Lakini pia tiketi zinapatikana mlangoni. Kuna Watanzania ambao wanaweza wakasita wakasema labda hatujaweza kupata tiketi mapema, labda tutakosa show. Ndio, yawezekana ukakosa ukichelewa, kwa sababu Watanzania ni wanahamu sana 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 ya kushuhudia hili tukio. Kwa hiyo jitahidi sana kesho mapema show inapoanza saa 12:30 milango inakuwa wazi, saa 1 kamili muda wa kizungu show yetu inaanza.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.